Majina naitwa Zuena Farah, mkurugenzi wa Vodacom Tanzania Foundation. Na tunategemea kuwasili Butiama tarehe 13. Ni msafara wa baiskeli ambayo tuna waendesha baiskeli 90 ambayo wameconfirm. Lengo la msafara huu na kwa nini Vodacom tunadhamini ni maeneo tofauti ambayo wao wanalenga, ambayo ni ukitizama ile falsafa ya Mwalimu Nyerere ni kupambana na maadui watatu wa maendeleo ambayo ni ujinga, maradhi na ya tatu ilikuwa ni umaskini. Yes. Kwa upande wetu sisi tumejitolea kuingia ushirikiano na Twende Butiama kwa miaka 5 ijayo kwa sababu ya falsafa hiyo, pamoja na wao kama Twende Butiama kushirikiana kwenye pirika za jamii. Na mwaka huu tunategemea kukabidhi madawati zaidi ya 1000, kupanda miti zaidi ya 50,000 na kuwafikia watu zaidi ya 100,000 kwenye zile kambi za afya ambazo ni bure zitafanyika kuanzia Dodoma mpaka kufika Butiama. Sisi kama Vodacom Tanzania Foundation lengo letu ni kuu ni kuwafikia Watanzania na kuboresha elimu, kuboresha afya na kuboresha mazingira ambayo wanafunzi au jamii kwa ujumla wanapoishi.
Kauli mbiu ya safari hii inaweza ikawa ni kuwaonyesha mnawakilisha ukakamavu wa vijana wengine nchi nzima, Afrika nzima na ulimwengu mzima, kuonyesha kwamba vijana wana ukakamavu wa kutosha. Kwa hiyo siwezi kuendelea kusema, sina nguvu za kuzidi kusema. Hayo mama aliyosema yanatosha.
Neno lenyewe kama linavyojiita Twende Butiama lilikuja baada ya watu kutoamini kwamba inawezekana. Mara ya kwanza tulivyoenda ilikuwa ni gumzo kwamba inawezekana vipi. Kwa hiyo ndio ikawa kwamba kama hauamini twende Butiama. Lakini kwa ufupi ni kwamba tunaendesha kuanzia Dar es Salaam mpaka Butiama. Tutakuwa na siku 3 za mapumziko njiani na tutawasili tarehe 13. Kwa hiyo tutaendesha karibia siku 11 njiani.
Majina naitwa Susan Sylvester, ni mwenyekiti wa UNA Tanzania. UNA ni asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa. Tunafanya kazi na vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 30. Pia tunashukuru Vodacom Foundation, tumeweza kupatana nao kwenye kazi hii ya kurudishia jamii ambayo pia ni sehemu yetu ya kazi ambayo tunafanya kwenye jamii. Tumeweza kuratibu na kupata miti 5,000 kwa ajili ya kuenzi falsafa za Baba wa Taifa. Kwa hiyo miti hii itapangwa kwenye vituo, kwenye mikoa mbalimbali kutoka Msata mpaka kule Butiama, kwenye shule mbalimbali zitakuwa miti inaenda kupangwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, na miti hii imeshaanza kuchukuliwa leo. TFS Temeke miti 500, Morogoro itapatikana miti 2,000, TFS Temeke Dodoma miti 500, na kituo cha mwisho kitakuwa ni Mwanza TFS tutapata miti 2,000. Kwa hiyo tunafurahi kujumuika kwenye program hii ya Twende Butiama kuenzi falsafa na kumwenzi Baba wa Taifa. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.